Mwana wa Mungu, tunakupenda usifiwe.
Ee Yahweh, usifiwe. Ee Yahweh, usifiwe.
Oh, ee Yahweh, usifiwe. Ee Yahweh, usifiwe.
Ee Yahweh, usifiwe. Ee Yahweh, usifiwe.
Oh, tunakuinua mwana wa Mungu usifiwe. Ee Yahweh, usifiwe.
Ee Yahweh, usifiwe. Ee Yahweh, usifiwe.
Oh, ee Yahweh, utukuzwe. Ee Yahweh, usifiwe.
Ee Yahweh, usifiwe. Ee Yahweh, usifiwe.
Tunakuinua mwana wa Mungu usifiwe. Ewe wa Yuda, tunakupenda usifiwe.
Ee Yahweh, usifiwe. Ee Yahweh, usifiwe.
Oh, tunakuinua mwana wa Mungu utukuzwe. Simba wa Yuda, tunakupenda usifiwe.
Ee Yahweh, usifiwe. Ee Yahweh, usifiwe.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Oh, Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakuinua, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakutukuza, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakutukuza, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakuabudu, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakutukuza, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Yesu, Tunakuabudu, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakuabudu, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakutukuza, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakuabudu, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakuheshimu, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakutukuza, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakuheshimu, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Tunakuheshimu, wewe ni Mungu, moto ulao.
Baba, wewe ni moto, moto ulao.
Kama uko na fungu lako unaweza sogea mbele tunapoendelea kumsifu Bwana. Ni moto, wewe ni moto, moto ulao. Moto,
wewe ni moto, moto ulao.
Moto,
wewe ni moto, moto ulao.
Haya, shangwe na nderemo. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Baba twakuinua uketie mahala pa juu.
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 Baba twakuinua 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 uketie mahala pa juu.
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 Mwambie Baba, utabaki kuwa ni wewe katika kila jambo, ni wewe tu katika wokovu.
Wangu, katika mipango yangu, katika ndoa yangu, katika shughuli na kazi zangu, ni wewe tu, na utabaki kuwa ni wewe. Hakuna mwingine anayemtegemea, hakuna mwingine anayemwabudu, hakuna mwingine aliye msaada wangu, ni wewe Jehova. Katika shida zote nazozipitia Baba, ni wewe na utabaki kuwa ni wewe. Saidia watu wako katika mchana wa leo, saidia kanisa lako Jehova, tusaidie, maana ni wewe. Hatuna mwingine wa kumkimbilia, hatuna mwingine wa kumwita, hatuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Bwana. Uinuliwe na uhimidiwe katika utakatifu wako. Asante Bwana. We thank you and bless you. Let's appreciate what your praise and worship kwa makofi wanapoenda na kukaa katika mchana wa leo. Na katika pale pale ningeomba kama uko na mtoto wa kudedicatiwa, kindly wakati ni sasa mweze kusongea mbele kwa ajili ya masaa. Kama uko na mtoto wa kuwa dedicated, Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtoto huyo Happiness Mweni, namfunika kwa damu ya Yesu Kristo, namtenganisha na kila damu yote ya kiukoo ambaye inaweza muinukia katika kukua kwake na Baba kubarikiwa kwake. Twatangaza baraka juu ya maisha yake, afya njema. Zaidi yote kushukuru kwa kulimulinda na kumtunza akiwa katika tumboni mwa mama muda wa miezi 9. Tazama leo tumemshika mbele za madhabahu kwa shahidi ya kwamba Baba umetenda. Watoto ni baraka. Tunamtia wakfu katika mchana wa leo, nikitangaza Jehova kamfanye kuwa kichwa katika maisha yake, wala asikuwe mkia. Akuwe katika njia zako ewe Jehova. Kawabarikie wazazi na namna ya kumtunza, mavazi, mankuli, masomo, hawatawahi pungukiwa. Na tangazo kamjengee ua wa moto, na zaidi ukaagize malaika wakapata na kumhudumia. Mapepo yote na minuko na laana na kila uchawi wa kila aina hautafanikiwa kinyume chake. Twatangaza Happiness amebarikiwa. Na Baba anapomtia wakfu katika mchana wa leo, natangaza mtoto huyu Baba akafurahia katika maisha yake, na ataitwa mbarikiwa na atakuwa suluhisho na kuleta furaha vile jina lake ni furaha katika jamii. In the name of the Father, Son and of the Holy Spirit we pray. Amen. Baba, katika jina la Yesu namwombea mtoto huyo Kaila Blessing. Natangaza baraka katika juu ya maisha yake, namtenganisha na kila damu yote inaweza kuwa kinyume na maisha yake, iwe ni damu ya kiukoo, misukumo yote ya giza, mishale ya maadui haitafanikiwa kinyume chake. Natangaza akuwe katika buheri wa afya. Sante kumlinda akiwa katika tumboni mwa mama muda wa miezi 9, na leo sisi ni mashahidi namshika mbele za madhabahu na kumtia wakfu. Twatangaza Baba, ukawajalie wazazi wasikose cha kumulisha, cha kumvisha, kimasomo, kiafya ukamuonekane, na Baba ukamjengea ukuta wa moto mahali maadui hawezi kumfikia kamwe. Twatangaza hatima yake ikafichwe katika uweponi mwako, na atakuwa wa baraka katika jamii hii. Na tangaza mtoto kuanzia siku ya leo tunapombariki na kumdedicate, in the name of the Father, Son and of the Holy Spirit we pray. Amen and amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa kuna ujumbe nimekuwa nikiendelea for the last 2 Sundays, but because of time I may not finish it leo, na sitarejelea ujumbe huo. Nitaingia katika ujumbe tofauti, kwa sababu nikiingia ujumbe huo continuation tunaweza kaa hapa, na kwa sababu ya muda itabidi niweze kutafuta ujumbe ambao ni fupi kiasi, ambao tunaweza kubarikiwa kwa muda ambao tumesalia nayo. Ningependa ukafungue katika Biblia yako, kitabu ni Matendo ya Mitume, the book of Acts of the Apostles, mlango wa 17. Acts of the Apostles chapter number 17. Verse 32 to 34. Matendo ya Mitume mlango wa 17 Mstari wake ni wa 32 hadi 34. Tasoma katika New Living Translation, alafu kisha tutaenda kusomewa kwa Kiswahili, na natumai Baba wa mbinguni ataweza kuwabariki. Nitasoma katika tafsiri ya New Living Translation. Kama umefika pale unaweza sema amen. Haya, watu hawajafika. Kama umefika kwa kitabu cha Acts, sema amen. Tunaweza soma pamoja kuanzia mstari wa 32 hadi 34, hiyo chapter 17. Biblia inasema, when they heard Paul speak of the resurrection of a person who had been dead, some laughed, but others said, we want to hear more about this later. That ended Paul's discussion with them. But some joined him and they became believers. Among them were Dionysius, a member of the council, a woman named Damaris, and others. Discouraged, God will give you another chance. Usisushike, lakini Mungu atakupa, ama bali Mungu atakupa nafasi nyingine. Angalia mwenzako muulize, je, uliwahi kusushika moyo katika maisha? Kuna jambo limewahi kufanyikia ama lilikufanyikia na ukasikia roho yako imeshuka sana, hauna hata moral ama motisha ya kusonga mbele na maisha? Ambia mwenzako usikubali kusushika moyo. Ongea kama umeokoka, wacha kuongea kama ile betri ambaye ile redio inawekwa betri yenye betri imeisha, inataka mawe ibadilishwe. Uliza mwenzako, unataka mawe ibadilishwe ama utaongea? Mwambie hata kama umezushika moyo, Mungu anakupa nafasi nyingine katika jina la Yesu. Usikubali kubakia pale. In the name of Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wapendwa, katika maisha, life is full of chapters. Hello? Ambia mwenzako, life is in chapters and phases. Phases tunahitaji kwa Kiswahili majira ama phases. Waswahili muko wapi? Dada Angeli, si ulitembea Tanzania wako ugawia Kiswahili? Halo. Sasa wewe elewa tu, ambia mwenzako maisha iko katika phases and chapters. Shake your neighbor, mwambie maisha iko na chapters. Vile kitabu iko na chapter 1, vile Biblia iko na chapter 2, chapter 3 kuendelea. Hivyo ndivyo maisha ilivyo katika jina la Yesu. Kuna uwezekano watu wamejua chapter 1 yako na wakadhani hapo ndio mwisho wako. Waambie you are yet to see my chapter 2 katika jina la Yesu. Tingiza mwenzako, wewe wamekujua na chapter gani? Kuna chapter nyingine yenye hawajui. Kuna chapter nyingine Mungu anaachilia katika maisha yako. Wanaweza kujua kama ambao alishindwa, wakajua kama wewe ulifail, wakajua ya kwamba ambao hutaweza. Ayayaya, there is something new God is doing in my life, maana ninapewa fursa nyingine katika jina la Yesu. Kama unaamini kuna kitu Mungu anafanya kipya kando na kile watu wamejua, sema amina. Sikia, watu ni rahisi wa kuhukumu kulingana vile wanakujua. Watu ni rahisi wafanye nini? Uliza mwenzako, watu wanakujuaje? Na mwambie akujibu, asikae kama kana kwamba aongeangi na anapiganga mdomo sana. Ambia lazima utaongea.
Wacha kujifanya muungwana hapa, na ukitoka nje hii malango unapiga mdomo sana. Piga hiyo mdomo hapa tusikie. Mwambie ni kipi hicho watu wamekujulia nacho, labda ikakuzusha moyo. Kuna uwezekano wengine habari zetu hazikukuwa mzuri, ndio, lakini nashukuru pasta alikuwa na huduma ya kwamba sisi ni kama ile firewood yenye imetolewa katika moto, ilikuwa meant kuungua, lakini Mungu akasema hii niko na kazi nayo, sitakubali ipotee na iangamie. Akakuchomoa kutoka kwa moto na akazima moto uliokuwa meant kukuteketeza. Ambia mwenzako haijalishi hata kana kwamba niliungua kiasi, na mshukuru Mungu sikumalizika, bado safari inaendelea, bado safari inaendelea, maisha inaendelea, kitabu changu cha maisha bado kinaendelea kuandikwa. Hello. Ask your neighbor, how do you know me? Mwambie inawezekana unanijua vibaya, inaweza kuwa unanijua vizuri, inaweza kuwa unanijua hapo katikati, lakini hiyo hainijalishi. Hiyo ni chapter moja ya maisha yangu unajua, lakini maisha yangu iko na many chapters. I have so many chapters yet ambayo haijajulikana na watu. Ninaongea na wana power katika mchana wa leo ambao umepitia mambo mengi. Kuna vile watu wamekujua, watu wamekuita majina, lakini nimetumwa na Bwana nikutie moyo ya kwamba kuna another chapter yenye watu hawajajua. Wengine wamecount wewe off, wamesema yako imeisha. Bwana amenituma nikuambie bado hujafika mwisho, bado hujaisha. Simama kwa miguu, sema I have another chapter. Sema mwenzako, niko na chapter nyingine. Wacha hiyo yenye mnajua, wacha hiyo yenye mmepigia mshenee. Kuna nyingine brand new yenye Mungu anaandaa, ambayo neno linasema kile Mungu ameandalia watu wake, hakuna macho yaliwahi ona wala sikio kusikia ama mawazo kuwaza. Hiyo ndio Mungu ameandalia walio wake. Be proud of yourself. Usikubali kusushika. Do not be discouraged, for my Father is giving you another chance. Naona kuna watu Mungu anaenda kupatia fursa ya pili. Kuna watu Mungu anaenda kurehemsha leo. Kuna watu waliona wamefika mwisho, hata jamii yao ikachoka na wao, marafiki wakachoka na wao, watu wa jamii wakachoka, wazazi wakachoka, lakini Mungu anasema mimi siangalii vile wanadamu wanaangalia, ninakuangalia na mtazamo wa neema, ninakupa nafasi nyingine. Ambia mwenzako, hata kama ulifail, hiyo sio mwisho wako. Hata kama inajulikana ulishindwa, hiyo sio mwisho wako. Kesho yako inakuja. Yaani ikawa ulifail jana, ulifail last year, ulifail hata asubuhi ukiingia katika ibada hii, lakini niko na habari njema kwako. Baada ya hii ibada kuna jambo jipya linaenda kufanyika. Unaenda kusimama tena, utaenda kuona mwangaza na matumaini. Kama unaamini sema ye, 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 ye. Kimbia kidogo, sema ye, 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 ye. Ah, ya, ya, ya. Hey, sema hey. Ulize mwenzako, nani huyo anaona nimefika mwisho? Mimi sijafika mwisho. Mungu wangu hajafika mwisho. Wanadamu wanaweza fika mwisho na wewe. Baba yako anaweza fika mwisho na wewe. Mume wako anaweza fika mwisho na wewe. Mke wako anaweza fika mwisho na wewe. Watoto wanaweza fika mwisho na wewe. Lakini Baba wetu wa mbinguni anasema aluta continue. Safari bado inaendelea. Safari bado inaendelea. Mimi sasa bado tunaendelea. Hiyo ndoa bado inaendelea. Hiyo.
Biashara bado inaendelea, hiyo kazi bado inaendelea, masomo inaendelea, watoto wanaendelea, kiroho utaendelea, kanisa linaendelea. Ayayayayaya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikihubiri kuna vile nasikianga. Sio kama unasikianga ako karaha. Kuna karaha kana kujanga na kuna kamoto kananiwashanga. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mflow in that level, mflow in that grace. Yakabayata. Waliosema ya kwamba Omoka anafika mwisho, bado hawajajua my chapter 2, hawajajua my chapter 3. Waliosema ya kwamba tumeisha, tunanena kuwashangaza na mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda katika jamii yako, katika maisha yako. They are about to be surprised. May God remember somebody. Mungu apeane nafasi nyingine kwa mtu. Nisaidie kuhubiri alikana, mwambie Mungu anakupa nafasi nyingine. Mungu anakupa nafasi nyingine. Na hii nafasi usichezee. Kama ulichezea kwanza, hii nayo usichezee. Mungu ni wa neema. Kwa neema yake ameamua kusaidie. Nasema wewe ni wangu. Kwa sababu umeitanishwa na mimi, sitakuachilia uangamie, sitakuachilia upotee. Ndio uliteleza, lakini leo Mungu anakuita na kuambia rudi katika zizi lake, rudi katika neema yake, rudi katika mapenzi yake, naye atakuwa Mungu kwako, atakushangaza na mambo ya ajabu atakayoyafanya katika maisha yako. Sema amina. Mahali tumesoma, Mtume Paulo aliingia mji wa Athens. Alipoingia mji wa Athens, akawa anapiga raundi, akaona madhabahu zimeinuliwa, akaona miungu na sanamu za dhahabu, za fedha, zingine za mawe, na akaona maandishi yameandikwa to the unknown God, kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akaanza kuhubiri habari za ufufuo wa Kristo Yesu. Alipoendelea kuhubiri, wakaaji wa Athens wakasema, huyu mtu ako na mafundisho ambayo ni ya kigeni, hatukubaliani nayo, wacha aitwe kwenye vikao aeleze habari gani hizi anazihubiri. Huyo Paulo akaitwa kwa wasimamizi, akaambiwa, tuambie ni nini unahubiri nasi tuelewe. Paulo akaanza kwa kuambia, nimepita pita kwenye masoko, nimepita pita kwenye mahekalo, nimeona nyinyi ni watu mlio wa dini, mnapenda kweli kuabudu, lakini mnaabudu Mungu asiyemjua. Mungu amenipa nafasi nikuje mbele zenu niwaambie huyo Mungu ambaye mnamwabudu msiyemjua ndio mumjue. Akaanza kushare habari za Yesu kuhusu alikufa na akafufuka. Maandiko yanasema alipoanza, wengine wakamdhihaki, wengine wakamchekelea, na wengine wakamwambia hii habari sio mwisho, tutaisikiliza mara nyingine tena. Haya bayata, ambia mwenzako, naona ukipewa another hearing, naona ukipewa another hearing, naona ukisikizwa tena mahali hawakukusikiza, naona Mungu akikoroga maisha ya wao, wanaenda kukupa nafasi nyingine, wewe wakusikilize. Wengine wakasema, wakaanza kucheka. Eti mtu akakufa akafufuka, nani huyo? Sisi tutajua Mungu ambaye tumeabudu hapa, mwenye amechongwa na sanamu, gold, silver and stone. Paulo akaanza kuwatoa kwa miungu, akaanza kushare habari za Yesu. Nisikize mpendwa, nini ikafanya nikasema maisha iko in chapters and phases. In life utakutana na watu wa aina tatu. Wewe mwenzako, watu wa aina tatu. Watu ya kwanza ni watu ambao tunawaita ya kwamba those who believe in you.
Those who believe in you, wanaokuamini wewe. Halo. Katika maisha kuna mtu atasikia habari mbaya kukuhusu, atasema mimi hiyo ni yenu mmesema, lakini mimi yenye ninajua sidhani kama hiyo mnasema ni ukweli kuhusu huyo mtu mnaongelelea. Yaani wamekuamini 100%. Angalia mwenzako, mwambie Mungu akutumie watu wa aina hiyo katika siku ya leo na katika baada ya ibada. Ukutane na watu wanaoamini kilicho ndani yako, ambao wataona uwezo ulio ndani yako, wataona kipawa kilicho ndani yako, wataona ability Mungu ameweka ndani yako, hata kama haijachipuka, hata kama haijaonekana, watakuambia my brother, my sister, ninaona kuna kakitu ndani yako, kuna kitu ikichochewa inaweza kuwa moto ya kuchoma msitu. Inuka na uanze kuangaza. Ambia mwenzako, nimekuja kukutia moyo katika mchana wa leo. Kuna kitu ndani yako. Usiamini vile umeambiwa you are useless. You are useful. Tikisa mwenzako mwambie, hauko eti hauna kitu, lazima uko na kitu ndani yako. Mimi ninakuamini. Mwambie nakuamini. Uko na kitu ndani yako. Hata kama watu hawajakuamini, mimi nakuamini. There is something special in you. It is a matter of time. Kuna kitabu yako watu bado hawajasoma. Hiyo kurasa itakapofunguliwa watashangaa, huyu naye amekuwa wapi? Huyu nabii amekuwa wapi? Huyu mhubiri amekuwa wapi? Huyu mwimbaji amekuwa wapi? Huyu mwinjilisti amekuwa wapi? Ambia mwenzako, Mungu afungue kurasa yako ambaye inafuata. Hata kama ulishindwa jana, ukashindwa leo, na kutangazia kuanzia sasa hautashindwa tena. There are those who believe in you. Huyu hata usipofanya mazuri, ako na wewe tu. Halo? Maana anakuamini. Aina ya watu wa pili ambao utakutana nao katika maisha ni watu ambao they don't believe in you. Ambia hawakuamini. Hata ujaribu kutia bidii, hakuna kitu kibaya mpendwa kama kujaribu kufurahisha mtu mwenye hatafurahishwa na wewe. Hata ushushe mbingu ishuke chini, bado atakuwa anasema ameshusha mbingu, lakini mimi sikubaliani na yeye. Ushaikutana na watu kama hao? They don't believe in you. Hata ufanye mazuri, they don't see it. Kile wanaona ni mabaya. Shika mkono mwenzako mwambie katika mchana wa leo, hata kama hawakuamini kwa hiyo familia, hawakuamini kwa mahala pa kazi, hawaaminiki mahali unakaa, Mungu anakupa another chance. Kuanzia siku ya leo unaenda kuaminika, unaenda kuaminika. Kama unaenda kuaminika, sema ndio, ndio napokea katika jina la Yesu. Patie mwenzako high five, mwambie utaaminika kuanzia siku ya leo, hata na wale wasiokuamini, Mungu anaenda kufanya jambo, watakuamini. Kama unasema ndio, inuka, inua mguu, sema haleluya. Nisikie, kuna watu hata mmeoleka maboma, hiyo boma haijakuamini. Halo, mbio mwenzako bado hujaaminika, lakini uko na bado utaendelea kuwa huko. Mpatie kwa sababu ya hiyo congratulation. Kuna hata watu uliingia kwa ndoa miaka 20 ilipita, miaka 3 ilipita, ulipingwa sana, wakasema na huyu ameleta nani huyu? Ameokota wapi? Aliyeokotwa. Biblia inasema jiwe lililokataliwa na waashi limerudi kuwa jiwe kuu la pembeni. Na kutangazia katika mchana wa leo, every area you have been rejected, every area you have been mocked, may God Angalia mwenzako tena. Muulize unajielewa ama ujielewi bado? Muulize kama ni dada. Muulize wakati ulioleka kwa hiyo boma walisemaje? Walisemaje? Lakini si bado huko. Hata umezeekea hapo. Mwambie na hakuna mahali naenda. Ukisikia vibaya kinyonge. Ukisikia mzuri okoka. Mchekelee kicheko ya furaha. May God open you another chapter from today. Fanya namna hii. Kama uko na notebook usifungue. Shida ni ile unakuja kanisa ubebangi hata notebook. Ndio mwenzako wewe hata note unaandikanga wapi? Kama uko na hata Biblia fungua. Hiyo Biblia pia ni kitabu, fungua. Kama una fungua namna hii. Sema prophesy, nafungua another chapter of my life. Chapter ya ukosefu nafunga. Chapter ya kudharauliwa nafunga. Chapter ya umasikini nafunga. Chapter ya kulia nafunga. Chapter ya kukataliwa nafunga. Nafungua kurasa mpya. Kurasa ya abundance, kurasa ya kibali, kurasa ya neema, kurasa ya kufurahia, kurasa ya kubarikiwa, kurasa ya kuoa na kuoleka, kurasa ya kujifungua na ukurasa ya kutumika na Mungu kwa viwango vingine. Kama ungesema amina kubwa, hiyo ingekuwa mzuri. Wangapi anasema mimi kuanzia leo naingia another chapter? Kimaombi naingia another chapter. Kiroho naingia another chapter. Kibiashara, kindoa, kimaisha, kifedha. Simama kwa miguu yako, anza kubounce around. Tabia mchanga yambie utanijua raundi hii. Mutanijua Busia. Mutanijua, mutanijua. Familia yenye nilizaliwa, mutanijua. Ndugu zangu mutajua. Dada zangu mutajua. Wazazi mutajua. Wachana na ile mulijua, mukanitupa, mukanihukumu. Kuna chapter nyingine Mungu anafungua katika maisha yangu yenye itafanya munitafute, yenye itafanya munipende, yenye itafanya nione favor. Kaa chini. Who is feeling happy? Kufikia hapo unasikia furaha. Wangapi wanaona chapter yao mpya ikifunguliwa? Bwana Yesu asifiwe. Sema chapter mpya. Mahali pale ulikataliwa watakutafuta. Na kuambia utatafutwa. Mahali ulikuwa useless utakuwa useful. Mahali ulikuwa bure utakuwa wa dhamana. Haya kabayata. Lekesete kabayande. May God fulfill. Don't be moved by those who mocked you and rejected you, but be moved by the word of God. Ambaye mwenzako usikubali kutingizwa na wale waliokudhihaki, wale waliokucheka, lakini kubali neno la Mungu liwe na usemi wa mwisho katika maisha yako. Ndio kuchekwa utachekwa, kukataliwa utakataliwa, lakini lishike neno la Mungu na uamini neno la Mungu, mwishowe wataona another chapter and another phase of your life. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Shika mkono wenzako mwambie the rest of your life is the best of your life. Mrudie kizungu ya Cambridge, mwambie the rest of your life is the best of your life. Mwambie maisha yako yaliyo mbele ndio yatakuwa maisha yaliyo mazuri. The rest of your life is the best of your life. Forget your yesterday. Forget the failures of yesterday. Forget the cries of the yesterday. Forget the mockery of yesterday. Forget the rejection of yesterday. But tomorrow, the days to come are the best of your life. Kama ni sehemu yako, sema ndiyo. Salimia mwenzako mwambie habari yako waziri, habari yako mheshimiwa.
Habari yako daktari, habari yako tajiri, mwambie kwa kiuka, habari yako mwinda. Sema mwinda. Mwinda ni nani? Sema mdosi. Muulize habari yako jakaiti. Muulize habari yako ejakait. Ejakait ni sawa? Niko sawa ndugu Edwin? Hapo niko sawa? Ejakait ni mtu tajiri. Msalimie tena habari yako ejakait. Na mwanamke tunahitaji ajakait. Kama ni lady mwambie ajakait. Kama ni mwanaume mwambie ejakait. Mwambie habari yako eja, habari yako aja. Hey, mwambie habari yako aja, habari yako eja. Shake yourself. Anza kujipendekeza. Anza kujiheshimisha. Anza kujiona your level ikibadilika. Anza kuona ukiwa mtu tofauti baada ya ibada. Jiandae vile unarudi pale mahali walikukataa. Jiandae vile unarudi mahali walikurejecta, mahali walikumoka. Jiandae vile unarudi huko tena. Ayayayaya, watafunga macho yao. Wengine watajifanya hawakuoni, lakini wamekuona. Hey! Hata kama walijifanya hawajakuona, wamekuona. Ambia mwenzako hata wajifanye hawajakuona, Mungu atasababisha wakuone katika jina la Yesu. Ushaona watu unakutana wao, anabadilisha route, anajifanya ni kama au kuwa anakuja mahali unakuja, sasa ana change direction. Uzuri hata akichange amekuona ndiye akachange. Sema akichange lazima atakuwa amekuona. Ambia mwenzako watakuona. Vile walikuona ukilia, ukihangaika, ukikataliwa, ukisononeka, watakuona tena ukiitwa mheshimiwa. Shake yourself. Simama, sema ndio. Ambia mwenzako, by the way, the rest of your life is the best of your life. Wapende wasipende, kesho yako iko bora kuliko leo yako. Wiki ijayo utakuwa bora kuliko leo. Wangapi wanaamini hiyo ndio sehemu yao? Ambia mwenzako utakuwa bora kifedha, utakuwa bora kijamii, utakuwa bora kiroho, utakuwa bora kimaisha. Mwambie pongezi, pongezi. Naona mambo yakibadilika kuanzia sasa. Naona mambo yakibadilika kwa wema wako. I wish today ukalitoka baada ya ibada hii ufanye sherehe kwako ya kujipongeza. Wangapi wanasema nitafanya sherehe? Hata kama ni kuku ikufe leo. Sema hata kama ni kuku ile na rangaranga hapo ovyo ovyo, ifanyie dismissal summary. Na uambie familia, nataka msherekee leo over another chapter. Sema chapter. Angalia mwenzako kwa macho, muulize, are you serious? Hata kama ni samaki ikufe mara ya pili ikufe. Chochote kile, hata kama ni nguruwe, wewe kula nguruwe. Wangapi wanapenda nguruwe? Usiinue mkono juu. Nimetaja hapa vile iko saa 7, wengine mate ishaanza kumwagika. Unasema pastor, ungalijua nguruwe kitajwa hivi mate na kimbishana kwenda hapa na ikimbisha kuikamata sifikiangi mpaka niume kanguruwe hii. Sema hii. Ambia mwenzako jiandae kuanzia sasa. After this service, prepare a party for yourself. Uanze kujipongeza mapema kiroho. Yaani kuna kitu Mungu anafanya na kishafanyika. Sasa wangoje manifestation in the physical. Sasa mwenzako, umesikia vile pastor amesema? Leo hii saba ukule kitu hujawahi kula. Ama ile unakulanga Christmas peke yako. Leo ndio mwenzako, leo ni leo. Gusa tumbo yako, ambie leo, leo utajua. Leo utajua ujui.
Me by what you already know me. I wish you knew what I'm to become after this. Mrudie mwambie usinihukumu kwa sasa kwa vile ulinijua, lakini natamani ungalijua kile ninaenda kukua kuanzia sasa. Utaanza kunihusiana, utaanza kuchukua namba yangu, utaanza kujipendekeza kuwa karibu na mimi. Ndio baraka ikishuka ni kumwagieko kidogo. Hey. Mimi don't judge me because of the chapter you know. There are still more chapters to come. Kuna chapters zingine zinakuja zenye hujasoma. Kitabu yangu ni big volume. Unaweza soma maisha yako yote na usimalize. Kwa hivyo usinihukumu kwa kile umesoma, kuna kingine hujasoma. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Namna unaweza shinda kukataliwa. Maana Paulo alikataliwa, lakini licha ya kukataliwa na kudhihakiwa, kuna wenye walimkubali. Number one, stop focusing on what you don't have, but rather on what you have. Stop focusing on what you don't have, but rather on what you already have. Narudia, don't focus on what you don't have, but rather on what you have. Unajua ni kwa nini watu wengi wanapitia roho ya kukataliwa? Ni ile anaona ashakataliwa, sasa anaanza kupendeza, kwa nini nakataliwa? Ni kwa sababu sina hii, ni kwa sababu mimi sio mweupe kama yule, ni kwa sababu mimi sio mrefu kama yule, ni kwa sababu mimi sijasoma kama yule. So shetani anakumake unaanza kuona kile hauna. Ndio ushinde mpendwa, roho ya kukataliwa, usione kile hauna. Usianze kusema nimekataliwa kwa sababu sikusoma sana. Anza kuona nashukuru Mungu kwa sababu kuna kisomo kidogo niko nayo. Halo? Ambia mwenzako kuanzia leo, shukuru Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho. Wachana na kile kingi ambacho hauna. The more utaangalia kile chenye hauna, the more utaishi kujikataa na watu watakukataa. Kwa hivyo usijali ni nini hauna. Shukuru kile ulicho nacho. Hata kama haukuli chakula kizuri kama wengine, at least shukuru Mungu kuna chakula kwa meza. Mwenye anakula nyama, mwenye anakula sukuma, mwenye anakula mrenda, by the end of the day wote wamekula. Na baada ya hapo wataenda ofisi kubwa. Ama kwa sababu ulikula kuku sasa hutaenda. Sasa mwenzako hutaenda. Unaambia tumbo yako hii ni mzuri sana usiachilie. So shukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Wachana na kile ambacho hauna. Shetani kila wakati atakufanya uone chenye hauna, usahau kuona chenye uko nacho. Ambia mwenzako you are fearfully and wonderfully made. Usijisumbue na kujikata kwa sababu wewe sio mweupe. Na usijisumbue, kuna mwenye ni mweupe anataka kuwa black chocolate, sema black chocolate. Kuna mwenye ako black chocolate anataka kuwa fantastic. Sema, ambia mwenzako, kuna mwenye ako chocolate anataka kuwa fantastic. Kuna mwenye ako fantastic anataka kukuwa chocolistic and Coca-Colistic. Kwa hivyo shukuru Mungu kile ulicho. Kama Mungu amekupa, wewe ni mweusi, thank God. Sema this is Kuna wenye wanatafuta black chocolate. Kama Mungu alikufanya unamulika, sema mwenzako unamulika. Shukuru Mungu. Mungu ataleta wenye wanatafuta wenye wanafanya nini? Na kama wewe ni katikati hapo, sema katikati hapo. Sio mweusi sana, sio mweupe sana, uko hapo katikati. Kuna mwenye pia naye anatafutana wa katikati, mtakutania katikati. Nipigie makofi mazuri. Hata hapo mngeninunulia soda nikunywange pole pole nikiteremsha hiyo maneno, maana ni mazuri sana. Wewe mwenzako acha kujihangaisha. Appreciate God of what you already have. Wacha kuona kila una, ujiue bure, ukose amani bure. Hata uanze kulaumu Mungu, Mungu mimi mbona, mbona, mbona. Anza kuambia Mungu, thank you for making me who I am. Number 2, don't die seeking the approval of man, but rather God's approval. Ungepiga makofi hapo. Don't die seeking the approval of men, but rather the approval of God. Kwa Kiswahili ni kwamba usikufe ukitafuta watu ama kufurahisha watu ili wakuidhinishe, lakini tafuta Mungu kukuidhinisha. Unajua, ukianza kutafutana kufurahisha watu ndio wakupende, kuna watu hata ufanye mazuri kutoka Januari mpaka Disemba hawataona. They will always see kile hujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wenye mko kwa ndoa hapa, haleluya. Mara ngapi unahesabingi makosa lakini mazuri ukumbukangi? Angaliana. Ya mwenzako, angalieko mwenzako. Makosa ngapi umehesabu wewe? Hata uko na black book umeandika. Unaandika mpaka matarehe, siku na saa na mwaka na makosa yenye alifanya, na unatia signature. Na unamwambia sign hapa kuonyesha tumekubaliana nilifanya. Signature, ambia mwenzako signature. Wacha nikupe mfano. In the book of Genesis chapter 30, I think. Sitasoma. Around verse 1. Kuna mtu anaitwa Leah and Rachel. Leah na Rachel walikuwa wake wa nani? Jacob. Jacob alipenda Rachel, lakini akapewa nani? Leah. Na maandiko yanasema kwa sababu Mungu aliona Leah amechukiwa, Mungu akampa watoto. So akaanza kuzaa akitafuta kufurahisha mzee wake. By the end of the day akakuta nyumba imejaa na mzee bado hajafurahia. Angalia mwenzako muulize, umezaa wangapi kufurahisha huyo bwana yako na bado hajafurahia? Na bado anapiganga macho nje. Uliza mwenzako mara ngapi? So Lea alitafuta namna ya kufurahisha nani? Jacob. The more anazaa, the more Jacob anapotelea kwa nani? Kwa Rachel. Na Rachel pande ikafika akaambia Jacob, usiponipa watoto nitakufa. Jacob akamwambia, kwani mimi ndiye Mungu napeananga watoto? Na siku moja mtoto wa Lea alikuwa ameenda kucollect kile inaitwa mandrakes. Na Rachel akaja akamwambia, naomba unisaidie na mandrake yako. Na Biblia inasema ni kwamba akamwambia, nitakupa kwa condition moja, kama utaruhusu Bwana aje kwangu leo. Wakati mzee anatoka nje anakutana na nani? Rachel. Akamwambia, leo nimekununua na mandrakes. Hello. Na Lea akamwambia hivi, haitoshi, umeninyang'anya Mtoto wangu. Basi ndio hiyo. Alipompa, Biblia inasema that night walienda na wakazaa mtoto kwa jina Juda. Sema Juda. Juda ndiye alikuwa the grandfather of David. Na kutoka uzao wa Daudi Yesu akafanya nini? Akazaliwa. So Lea alitafuta kufurahisha Yakobo, lakini mwisho Yakobo hakufurahia. Lakini Mungu akafurahia na akasema, hata kama ulikataliwa, kutoka uzao wako nitamleta Mwokozi wa dunia. Na Yesu akazaliwa kutoka nyumba ya Yuda. Number 3, don't allow jealousy to be in you because of being rejected. Jealousy kwa Kiswahili inaitwaje? Wivu. Usiruhusu wivu itawale ndani yako kwa sababu umekataliwa. Unajua kuna mtu akikataliwa anakuwa na wivu ndani yake kwa watu. The moment utaruhusu wivu, utakuwa umefungua mlango shetani kuingia na ataanza kukupepeta vilivyo. Na kuombea katika mchana wa leo, usiwe as in Genesis chapter 30 verse 1. Maana Rachel became jealous. Ambia mwenzako, toa wivu ndani yako. Kuna watu akiona mtu amebarikiwa hata katika jamii, nasema hii kitu ingekuwa ni yangu, kwa nini yeye anapewa? Ambia mwenzako, hukupewa kwa sababu ikukuwa yako, yako inakuja. Ukiona mtu amebarikiwa kwa familia, kitu yenye unatamani, mucongratulate. Na enda mwambie pongezi, na mwambie na mimi ninaomba unionyeshe njia. But do you know what we do as nature ya wanadamu? Mtu anapobarikiwa kwa kitu, tunaanza kusema namna hii, siku hizi analinga. Analinga sana. Uliona vile alikuwa amevaa leo nguo mpya, vile analingia watu, anapita pita mbele akienda akirudi. Na wakati ulikuwa unakaa uchi, nguo imeraruka, anasema na huyu hakuona nguo yenye alivaa. Ambia mwenzako, uvae vizuri, uvae vibaya, watu wataongea. Kwa hivyo fanya kile unaona ni sawa na ni mzuri kwako. Ukingoja watu wafurahie wakupigie makofi, utangoja sana. Ambia mwenzako, utangoja sana. Utangojea sana. Ukifunika kanywele jicho moja, unasema hii saa ni style gani? Na wewe si uweke yako, ukitaka ilale nyuma lalisha. Ukitaka isimame kama posti ya Kenya Power simamisha. Ukitaka iangalie pande hii weka. Ukitaka iangalie pande hii weka. Ukitaka ifunike macho yote mbili namna hii, ambia mwenzako pambana na hali yako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Namba ya mwisho. Just understand that in life you will not have everything you need in life. Just understand that in life you will not have everything you need. Elewa katika maisha hautakuwa na kila kitu, basi Mungu atakosa na umaana ndani yako. Mungu atakupa hiki, anakunyima hiki. Kwa kila amekunyima inakufanya ushuke chini umutafute Mungu zaidi. Na katika kumutafuta ndio uhusiano wako na Mungu unaendelea kuwa up to date. Ambia mwenzako, usione Mungu hakutaki, lakini ni mbinu anakufanya akipu uhusiano wako na yeye. Ndiye anakupa hiki, anakunyima hiki, lakini with the time atafanya mambo kuwa mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Simama katika miguu yako. Wangapi wamebarikiwa? Ambia mwenzako, don't be discouraged. God will give you another chance from today, katika jina la Yesu. Ambia mwenzako na kuombea katika mchana wa leo. Popote ulikuwa rejected, popote ulikuwa mocked, Mungu akusaidie na usikubali hapo kuwa mwisho wako. Kuna ukurasa mwingine Mungu anafungua, unaenda kukubalika, unaenda kuheshimika, unaenda kuinuliwa.
Kuna vile watu wamejua, lakini kuna nyingine hawajajua yenye Mungu anataka kutenda mpya. Wacha Mungu na afunue hiyo. Inua mikono yako na anza kumwomba Mungu katika mchana wa leo. Ambia Baba, nakushukuru. Popote nilikuwa nimezushika moyo, natangaza unitie moyo. Popote nilikuwa nime give up in life, naomba ukanipe matumaini. Sitaishi na sitakufa nikijaribu kufurahisha watu, lakini wacha nikufurahishe ewe Mungu. Nitakapokufurahisha utajua kile kinachonifaa katika jina la Yesu. Ambia Baba, nisaidie. Unasema unahitaji Bwana anitie moyo na kunipa nafasi nyingine. Unaweza sogea mbele tunapomwabudu Bwana.
Bwana, nikumbuke Bwana, naomba.
Shakatarabababosha. Kumbuka na ndoa yangu, kumbuka na kazi yangu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba, nikumbuke Bwana, nikumbuke leo, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba. Kumbuka kukataliwa kwangu, kumbuka kuaibika kwangu, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba, nikumbuke Bwana, nikumbuke leo, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
imba wanijua, imba wanijua, imba wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
imba wanijua, imba wanijua. Sijui umechekelewa nini, sijui umesengenyewa nini, sijui umedhihakiwa kwa jambo lipi. Wacha Baba afunge hiyo kurasa leo na afungue kurasa mpya katika maisha yako, kurasa wa kuheshimika, ukurasa wa kuinuliwa, ukurasa wa kukumbukwa mahali ulisahaulika. Fungua kinywa chako na mbele za Mungu, anza kumwomba Mungu. Ambia Baba, nakataa roho ya kuzushika, nakataa roho ya discouragement in my life. Chochote kinachokuja kunizusha moyo ili nitupe mikono niseme imetosha, imetosha. Baba nisaidie, nipe nafasi nyingine, give me another chance, open another chapter of my life that people do not know about. Baba, fungua ukurasa mwingine katika maisha yangu. Take me to another phase. Take me to another chapter. In the name of Jesus. Shika mkono mwenzako tunapoenda kuomba. Wewe ndio Dennis? Unaitwa nani? Eh? Unaitwa Dennis. Wewe ndio nilituma ujumbe unione kabla ya mwezi wa 10 hujaisha. Ndugu, unaendaka kanisa? Sio mara kwa mara. Na kuomba hivi. Ni kwa neema ya Mungu uko hai. Ni kwa neema ya Mungu uko hai. Na huyu Mungu anakuhitaji. Ndiposa amekuhifadhi. Isingalikuwa ni Mungu, adui zako wangalikuwa wamekumeza ukiwa hai. Na ndiposa nikatumana. Kuna roho ya kifo inatafutana na wewe. Kuna mtu anauma kidole, anasema liwe liwalo mpaka niangushe mtu katika hii familia. Oh, shatakabayanda la satakabayati. Haijalishi ako na majini gani, haijalishi ako na manyoka yapi. Nasimama kutoka ya madhabahu Mungu aliyeniita, natangaza juu ya maisha yako, roho ya kifo ikuondokee, roho ya kifo ikuondokee.
Kuwa vile walio mwingine katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, atakayepigana na wewe, Mungu apigane na yeye. Mitego wanaokutegea ikawanase wenyewe, mashimo wanaokuchimbia wakatumbukie wenyewe katika jina la Yesu. Utakufa bali utaishi, ushuhudie ukuu wa Mungu katika nchi ya wale walio hai. Mitego zote waliokutegea, ajali walizokusukumia, magonjwa yaliyosukuma kwako, Baba anayaondoa sasa. Mitego yote inateguliwa katika jina la Yesu. Utaishi na familia yako itazidi kukuona, na aliyetamani kifo chako narudisha hiyo kifo kwake. Hawatafanikiwa vile waliua Boniface, nawe hautakufa hivyo. La kabayandi zatakabayata. Boniface nani? Boniface ni nani? Dennis, ume switch off. Unajua mtu anaitwa Boniface? Eh? Huwezi ongea. Hujui ndugu yako. Si ninakuuliza Boniface nani? Alikufa kwa njia isiyoeleweka. Sema sitakufa na mimi hivyo. Sitakufa na mimi hivyo. Kuanzia siku ya leo, sema Bwana Yesu, nakuja kwako, nisamee dhambi na makosa. Naamua kwa hiari kukufuata kuanzia siku ya leo. Mitego yote ndiyotegewa imefika mwisho kuanzia leo. Nisingire kwa damu ya Yesu. Agiza malaika wakanihudumie. Wote wanaowindana na maisha yangu, Baba waibishe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In Jesus name we pray. Wanaume wawili wanawindana na nyumba yako na uzao wako. Kuna roho ambayo inasukumwa ya kwamba kila mtoto wako atakayeoleka, atakayeoa, mtoto wake wa kwanza awe anazikwa. Walifaulu kwa wa kwanza. Nasimama katika ya madhabahu ninatangaza, lengo lao ni kusukuma hii maneno ndio jina lako liharibiwe. Waseme ni kwa sababu ya vitu ndiposa watoto wako wanakufa ama wajukuu, na waanze kubuni viswahili yenye hakuna, na waona ni wanaume wawili wamesukuma mzee wako sana. Kuna maroho za ajali zinawindana na nyumba yako. Nasimama katika ya madhabahu, natangaza yeyote anayewindwa na maroho za ajali, yeyote anayesukuma ya kwamba uzikane uzao wako wa kwanza katika watoto wako, natangaza moto, natangaza moto. Nashika mateka hayo maroho. Enyi makaburi mnaosukuma kwa huyu mama na kwa watoto wake, ya kwamba kila mzaliwa wa kwanza azike mtoto. Natangaza mchana wa leo, pepo hiyo na itoke, pepo hiyo na itoke, pepo hiyo na itoke. Hayo majini tunayaoa, vitu vyote watu waliojikinga navyo wanazozitumia kutuma kwa wengine, kuachilia vita, kuharibia majina, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Hiyo kaburi haitaonekana. Hizo maroho za ajali wanasukumia mume wako, watoto wako, sirudi kwao, zirudi kwao. Sema kila roho za ajali tunazivunja. Hakuna atakaye kufa na ajali katika hili kanisa. Hakuna, hakuna. Watu wanaojiua, watu wa roho za misambwa wanaopita pita kwa hii barabara wakilaani hili kanisa. Leo nasimama katika haya madhabahu, ninalaani maroho ya misambwa, nalaani maroho ya devil worshipers, nalaani maroho ya Illuminati, Nasema watachoka. Enda na ufurahie mama, hautazikana tena mjukuu. Hiyo mipango wanapanga ikawarudie. No more discouragement. No more discouragement. No more discouragement in the name of Jesus. No more discouragement. No more discouragement. Hautashushwa moyo. Pepo toka. Achilie mama. Free in Jesus name. Hakuna kushushwa moyo tena. Hakuna kushushwa moyo tena. Hakuna kushushika moyo tena. Katika jina la Yesu. Hakuna kushushika moyo. Na mkono wako juu. Inua mikono juu. Zakata kabaya. La kabaya. Naingia ulimwengu wa roho. Mahali popote uliingishwa na kunyanyua, navunja hizo maagano, nakata hizo maagano yote ulivyovalishwa, hizo mabangili ya kimapepo, katika, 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 fire, fire, tapika destiny yake, achilia maisha yake, na agano hiyo ifike mwisho. Nafanya agano jipya kwa jina la Yesu yake. Moto, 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 chomeka mapepo za giza, chomeka maagano ya kishetani, sambaratika, bomoka sasa, bomoka sasa, bomoka sasa, bomoka sasa, surrender, fungua roho yake, fungua mwili wake, fungua nafsi yake, fire, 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 fire. Mwachie. Fungua haraka. Fungua maisha yake. Fungua haraka. Fungua haraka. Toa hiyo maagano hiyo. Toa haraka. Chochote mlichomvalisha, toa katika jina la Yesu. Sema kila maagano ya giza yanze kuteketea. Teketea. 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 Shetani na madhabahu yake ikutapike sasa. Itapike hatima yako, itapike nafsi yako, itapike mwili wako, itapike mawazo yako. Out! I command a release. Total freedom. Your body, soul, mind.